Mafunzo ya siku 2, lakini pia zile siku 2 ambazo tutazitumia tukiwa field kuangalia kile ambacho kinafanyika, ni nafasi kubwa sana kwangu kuongeza uelewa namna ambavyo ya kuandika hizi habari za sayansi na habari ambazo zimefanyiwa utafiti na wataalamu wetu, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana, hata tukiwasikiliza mawaziri kwamba watafiti wamekuwa wakifanya tafiti lakini zimekuwa haziwafikii wananchi kwa sababu tu kulikuwa na gap hii kati ya watafiti na waandishi wa habari. Kwa kupitia fursa hii nafikiri sasa zile kazi ambazo watafiti wamekuwa wakizifanya na ambazo zina manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi zitawafikia.
Kubwa ni kiasi cha kuweza kupongeza tu waandaaji wa taasisi hii ya baada ya kupata mafunzo haya ambayo sisi binafsi imefungua daraja kuweza kuandika habari nyingi sana za utafiti. Kwa ni nafasi ya pekee sasa sisi waandishi wa habari kuweza kutumia fursa hii ya kuandika habari na kufukua yale ambayo watafiti waliovumbua, basi mwisho wa siku wadau na wasikilizaji waweze kujua.
Kiukweli mimi toka nianze kazi hii ya uandishi wa habari sasa hivi ni takriban miaka 8 ama 10 hivi. Kwa kutokana na miaka hiyo yote 10 sijawahi kupata mafunzo hata siku moja kuhusiana na masuala ya utafiti wala sayansi. Ila tunafanyaga tu kazi kwa uzoefu, kuandika hivyo, kufanya editing na kila kitu. Kwa hapa sasa hivi nashukuru sana kwa sababu nimepata mafunzo, nimepata uelewa. Kwa hiyo na ahidi kwamba nitakwenda kufanyia kazi yale ambayo nimepata hapa, na ninashukuru sana COSTECH kwa kutupa mafunzo haya kwa sababu yameenda kupanua wigo wa uelewa katika ufahamu wangu.
Tumeanza mafunzo haya Zanzibar, tukatoka Zanzibar tukaenda Nyanza za Kusini ambayo ni mikoa ya Lindi na Mtwara. Tukatoka kwenye ile mikoa tumekuja sasa mikoa ya Nyanda ya Mashariki ambayo ni Tanga, Morogoro na Pwani. Kwa feedback ambayo tumeshaipata katika sehemu zile ambazo tumepita, imeongeza sana ile visibility ya masuala ya science na teknolojia kwa wananchi wetu na wale watunga sera ambao wanataka kutumia taaluma za sayansi au ushahidi wa kitafiti kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na kwa ujumla tangu tumeanza mafunzo haya tumeona waandishi wa habari wamerespond very positively, na kwa kweli sasa wameanza kujikita kuandika habari za sayansi kuliko ilivyokuwa pale mwanzo ambapo mara nyingi wamekuwa wakiandika habari za michezo, wakiandika habari za siasa, wakiandika habari za burudani, lakini wakawa wamesahau kwamba kuna wigo mpana wameusahau wa sayansi ambao unaleta maendeleo kwa nchi yetu.